Karibu katika taarifa zetu za habari za siku ya leo tarehe 30 mwezi wa 4 mwaka 2026. Ndugu mpendwa msikilizaji na mtazamaji, kama ni mara yako ya kwanza kufuatilia habari kupitia Congo Post News, hakikisha una subscribe, una like, una comment, pia una share na mtu mwingine banasema, unajiabone, una comment vile vile una partage. Na basi acha tukaribishe katika taarifa yetu habari za siku ya leo, ambapo tutakuletea matukio mbalimbali zinazoendelea mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hususan za vita zinazoendelea kati ya waasi wa AFC M23 wakiungwa mkono na nchi ya Rwanda, vile vile wakipambana na makundi ya wazalendo wakiungwa mkono na jeshi la serikali, yani FARDC. Basi ndugu mpendwa msikilizaji na mtazamaji, na kumwisho habari tutakuunga na habari za kimataifa. Baki nasi mwanzo hadi mwisho, sauti yetu, habari zako. Tukio la kusikitisha limeripotiwa katika eneo la Kalehe, mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambako mkurugenzi wa shule ameuawa wakati wa mapigano kati ya makundi yenye silaha. Kwa mujibu wa taarifa za awali, tukio hilo lilitokea katika kijiji cha Chambombo ambako mapigano makali yalizuka kati ya wapiganaji wa wazalendo na waasi wa AFC M23. Inadaiwa kuwa mapigano hayo yalihusisha matumizi ya silaha nzito na nyepesi, hali iliyosababisha hofu kubwa miongoni mwa wakazi wa eneo hilo. Mkurugenzi huyo wa shule ambaye jina lake lilitangazwa rasmi alijatangazwa rasmi, alikumbwa na tukio hilo akiwa katika mazingira ya kawaida ya kazi karibu na eneo hilo la mapigano. Kifo chake kimeacha pengo kubwa katika jamii, hasa kwa wanafunzi na elimu waliokuwa wakitegemea kama kiongozi wa taasisi hiyo ya elimu. Mashahidi wanasema kuwa mapigano hayo yaliwalazimu wakazi wengi kukimbia makazi yao wakihofia usalama wao. Shughuli za kijamii na kiuchumi ikiwemo elimu zimesimama kwa muda kutokana na hali hiyo ya taharuki. Viongozi wa eneo hilo wamelaani tukio hilo wakisisitiza kuwa raia wasio na hatia wakiwemo walimu na wanafunzi hawapaswi kuwa wahanga wa mapigano ya silaha. Wametoa wito kwa pande zinazohusika kusitisha mapigano na kuheshimu maisha ya raia. Kwa sasa hali inaelezwa kuwa bado ni ya wasiwasi katika baadhi ya maeneo ya Kalehe, huku juhudi za kurejesha utulivu zikiendelea. Tukio hili linaongeza orodha ya madhara ya kibinadamu inayosababishwa na migogoro ya muda mrefu katika eneo la mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambako sekta ya elimu inaendelea kuathirika kwa kiasi kikubwa. Hali ya usalama katika eneo la mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inaendelea kuwa tete kufuatia tahadhari mpya iliyotolewa kuhusu uwezekano wa mashambulizi mapya katika jimbo la Kivu Kusini. Kwa mujibu wa taarifa rasmi iliyotolewa tarehe 28 mwezi wa 4 mwaka wa 2026 na kundi linalojulikana kama FEDECO, la Force d'autodéfense Debout Congolais, kuna ishara za kuongezeka kwa nguvu za waasi wa M23 kwa kushirikiana na makundi mengine yenye silaha karibu na eneo la Uvira. Ripoti hii inaeleza kuwa vikosi vinavyodaiwa kuwa ni muungano wa M23, kundi la Red Tabara pamoja na wanamgambo wa Twirwaneho wanadaiwa kukusanyika katika kijiji cha Magunda na Ruminuko vilivyoko ndani ya eneo la Mwenga, takriban kilomita 60 kutoka mjini Uvira. Kwa mujibu wa chanzo hicho, mkusanyiko huo wa wanamgambo unaonekana kuwa na lengo la kuandaa mashambulizi makubwa yatakayolenga maeneo ya Lemera na Bijombo. Inadaiwa kuwa lengo kuu la kijeshi ni kuvuruga ngome za vikundi vya wazalendo vinavyojulikana pia kama VDP ili kufungua njia kusonga mbele kuelekea mji wa Uvira. Zaidi ya malengo ya kudhibiti eneo, ripoti hiyo inaonya kuwa hatua hizo zinaweza pia kuwa sehemu ya mkakati mpana zaidi wa kuanzisha operesheni za kuvuruga usalama wa nchi jirani ya Burundi. Hali hii inaibua hofu kubwa kutokana na uwezekano wa mgogoro huo kuvuka mipaka na kuathiri utulivu wa kikanda. Katika tahadhari hiyo, FEDECO imeonya kuwa raia walioko katika maeneo ya vijijini pamoja na mji wa Uvira wako katika hatari kubwa ya kukumbwa na madhara ya mapigano endapo mashambulizi hayo yatatekelezwa. Kutokana na hali hiyo, wito umetolewa kwa jeshi la serikali FARDC, makundi ya wazalendo pamoja na vikosi vya jeshi la Burundi vilivyopo katika eneo hilo kuongeza umakini na kuimarisha ulinzi Viongozi wa kijeshi wanasisitiza umuhimu wa uratibu wa pamoja ili kuzuia uvamizi wowote na kulinda maeneo muhimu ya kimkakati. Wakati huo huo, viongozi wa wazalendo wamezitaka mamlaka za ndani kuchukua hatua za haraka kwa kufuatilia kwa karibu mienendo ya vikundi hivyo vya silaha pamoja na kuhakikisha kuwa hatua za kiusalama zinaimarishwa kabla ya hali kuwa mbaya zaidi. Wananchi kwa upande wao wametakiwa kuwa watulivu lakini waangalifu, huku wakihimizwa kushirikiana na vyombo vya ulinzi kwa kutoa taarifa zozote zinazoweza kusaidia kudhibiti hali hiyo. Tahadhari hiyo mpya inaonyesha wazi kuwa hali ya usalama katika eneo la mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo bado ni dhaifu, huku uwepo wa makundi mengi yenye silaha na mabadiliko ya mara kwa mara ya miungano hayo yakiendelea kuwa chanzo kikubwa cha wasiwasi kwa jamii ya eneo hilo. Katika eneo la mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hali ya maisha ya raia inaendelea kudhoofika huku uchumi wa wananchi wa kawaida ukizidi kuwa mhanga wa migogoro ya kivita. Tukio hili linaonekana wazi katika majimbo ya Kivu Kaskazini na Kivu Kusini, ambako shughuli za ufugaji na kilimo ndizo nguzo kuu za maisha ya wakazi. Katika maeneo ya Rutshuru, Masisi na Nyiragongo pamoja na sehemu kadhaa za Kivu Kusini, wakazi wengi wa hutegemea mifugo hasa ng'ombe kama chanzo kikuu cha mapato na chakula. Hata hivyo, migogoro ya mara kwa mara ilikuwa ikiathiri moja kwa moja sekta hii muhimu. Kupotea kwa mifugo hakumaanishi tu hasara ya kiuchumi, bali pia kuathiri usalama wa chakula, kipato cha familia na hata uwezo wa watoto kupata elimu, kwani mara nyingi ada za shule hulipwa kupitia mapato ya mifugo. Kwa mujibu wa taarifa zilizokusanywa miaka 2 iliyopita katika eneo la Rutshuru, kundi la watu wenye silaha lilivamia na kuwaua ng'ombe kadhaa kwa risasi bila mpangilio. Tukio hilo liliacha madhara makubwa kwa wafugaji waliopoteza mali zao, huku wengi wakibaki bila msaada wala fidia. Wataalamu wanasema kuwa matukio ya aina hii yanaathiri kwa muda, yana athari za muda mrefu. Kwanza, yanaongeza kiwango cha umaskini kwa familia nyingi. Pili, yanachochea wazi kuhama kwa wakazi kukimbia makazi yao na kutafuta usalama katika maeneo yanayoonekana kuwa salama zaidi. Lakini tatu, yanaweza kuongeza migogoro ya kijamii kutokana na ushindani wa rasilimali chache zilizobaki. Kwa mujibu wa kanuni za kisheria za kimataifa na kibinadamu, mali muhimu za maisha ya raia ikiwemo mifugo haipaswi kulengwa katika mashambulizi. Ukiukwaji wa kanuni hizi huongeza mateso kwa jamii ambazo tayari ziko katika mazingira magumu. Wataalamu wa haki za kibinadamu wanasisitiza kuwa kama ilivyo kwa walinzi wa raia, pia msingi wa uchumi wa wananchi unapaswa kulinda. Bila hatua madhubuti ya kulinda mali hizi muhimu, juhudi za kurejesha amani na maendeleo katika eneo hilo inaweza kuendelea kukwama. Kwa sasa wakazi wa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanaendelea kuishi katika hali ya hofu na sintofahamu, wakihitaji msaada wa haraka pamoja na suluhisho la kudumu ili kurejesha usalama na kulinda maisha pamoja na vyanzo vyao vya kipato. Katika eneo la mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mjadala mpya umeibuka kufuatia ripoti inayodaiwa kuwepo kwa mfumo maalum wa kifedha unaolenga kusaidia makundi ya kujilinda inayojulikana kama Wazalendo. Hatua hii inatajwa kuja katika muktadha wa kuimarisha juhudi za ndani za kukabiliana na makundi yenye silaha yanayoendelea kuvuruga usalama wa eneo hilo. Kwa mujibu wa ripoti hiyo, mfumo huo unajumuisha mifumo miwili mikuu ya kifedha. Kwanza ni mfuko wa kila mwezi unaokadiriwa kufikia dola milioni 4 za Kimarekani unaodaiwa kutolewa kwa ajili ya kugharamia shughuli za kila siku za makundi hayo, ikiwa ni pamoja na vifaa, mahitaji ya msingi na operesheni za kiusalama. Pili, kuna mfuko maalum unaotajwa kwa lengo la kusaidia operesheni za dharura au mipango ya kimkakati inayohitaji rasilimali za haraka. Mfumo huu wa pili unaelezwa kuwa na matumizi yanayo Yanayobadilika kulingana na hali ya kiusalama katika eneo mbalimbali ya migogoro. Ingawa ripoti hiyo haijawekwa wazi kwa undani vyanzo vya fedha hizo, wachambuzi wanasema kuwa hatua kama hiyo inaweza kuwa na athari mseto. Kwa upande mmoja, inaweza kusaidia kuimarisha uwezo wa makundi ya ndani katika kulinda maeneo yao dhidi ya mashambulizi ya waasi. Hata hivyo, kwa upande mwingine, kuna wasiwasi kuhusu uwajibikaji na usimamizi wa fedha hizo pamoja na hatari ya kuongezeka kwa silaha mikononi mwa makundi yasiyo rasmi. Wataalamu wanaonya kuwa bila udhibiti madhubuti, mfumo huo unaweza kuchangia kuongezeka kwa vurugu au migogoro kati ya makundi mbalimbali yenye silaha. Swala hili linaibua mjadala mpana kuhusu nafasi ya makundi ya kiraia katika masuala ya usalama wa taifa, hasa katika eneo lenye migogoro sugu. Wakati baadhi ya wakazi wanaona wazalendo kama walinzi wa jamii, wengine wana wasiwasi juu ya athari za muda mrefu za kuhalalisha uwepo wa makundi hayo. Mamlaka bado hazijatoa tamko rasmi la kina kuhusu ripoti hiyo, lakini wachambuzi wanasisitiza umuhimu wa kuwepo kwa uwazi, ufuatiliaji wa karibu na mfumo thabiti wa kisheria ili kuhakikisha kuwa rasilimali hizo zinatumika kwa njia inayolinda raia na kuimarisha amani. Kwa sasa swala hili linaendelea kuchochea mjadala katika mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, likionyesha changamoto kubwa zinazoikabili juhudi za kurejesha utulivu katika eneo hilo lenye historia ya migogoro kwa muda mrefu. Baada ya kusikiliza matangazo yetu kutoka mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, basi acha nikuunge moja kwa moja na habari za kimataifa. Karibu.
Umoja wa Falme za Kiarabu umetangaza kuwa utajiondoa kutoka kundi la nchi zinazouza mafuta kwa wingi duniani la OPEC ifikapo tarehe 1 mwezi Mei mwaka 2026, hatua itakayoiondoa moja ya wazalishaji wake wakubwa wa mafuta kutoka kundi hilo. Grace Kabogo anaarifu zaidi katika taarifa ifuatayo.
Akizungumza jana na shirika la habari la Umoja wa Falme za Kiarabu UAE, waziri wa nishati wa miundombinu wa UAE Suhail Al-Mazrui alisema uamuzi wa nchi hiyo kujiondoa OPEC unaendana na mageuzi ya sera ya sekta hiyo sambamba na misingi ya soko la muda mrefu. Pia amesema unaakisi maono ya muda mrefu ya kimkakati na kiuchumi katikati ya mabadiliko kwenye sekta ya nishati. Al-Mazrui amesema hatua hiyo itaiwezesha UAE kushirikiana kwa urahisi zaidi na washirika wake na wawekezaji kuhakikisha kwamba mahitaji ya soko la kimataifa la bidhaa za mafuta ghafi katika siku zijazo, kemikali za petroli, gasi asilia na sekta nyingine za nishati yanaweza kutimizwa. Ingawa Saudi Arabia na OPEC hazijauzungumzia uamuzi huo hadi sasa, waziri huyo wa nishati wa UAE amesisitiza kuwa uamuzi wa nchi yake haukutokana na mzozo wowote na jirani yake wa Ghuba. Kulingana na Al Mazrui, wamekuwa wakifanya kazi pamoja kwa miaka mingi na wanawaheshimu sana wa Saudi kwa kuiongoza OPEC. UAE imesema wakiwa katika muungano huo wametoa mchango mkubwa na hata zaidi kwa manufaa ya wote. Hata hivyo, Umoja wa Falme za Kiarabu umesema muda umefika kwa nchi hiyo kuelekeza juhudi zake na kuzingatia zaidi maslahi yake ya kitaifa. Ingawa tangazo hilo lililotolewa jana Jumanne halijabadilisha chochote kuhusu kufungwa kwa mlango bahari wa Hormuz, linaweza kusaidia kupunguza bei ya mafuta baada ya vita ikiwa UAE itaongeza uwezo wake wa uchimbaji. Siku ya Jumanne, pipa moja la mafuta ghafi lilikuwa linauzwa juu ya dola 111, ikiwa ni zaidi ya asilimia 50 ya bei yake kabla ya vita. Tangazo hilo la UAE lililotolewa kupitia shirika lake la habari WAM, nchi hiyo ilisema kuwa pia itaondoka katika kundi kubwa la OPEC Plus ambalo Urusi liliongoza kujaribu kuleta utulivu katika bei ya mafuta. Hatua hiyo ya kujiondoa kwa mzalishaji huyo mkubwa wa mafuta inatazamwa kama pigo kubwa kwa OPEC na OPEC Plus, huku ushawishi wa kundi hilo kwenye soko la mafuta la kimataifa ukitarajiwa kupungua. UAE ilijiunga na OPEC mwaka 1967, miaka 7 baada ya shirika hilo kuanzishwa. Takwimu zinaonyesha kuwa mwezi Februari mwaka huu, UAE ilishika nafasi ya tatu katika usafirishaji wa mafuta miongoni mwa wanachama wa OPEC, ikiwa nyuma ya Saudi Arabia na Iraq. Kabla ya UAE kutangaza kujiondoa, nchi wanachama wa OPEC zilichangia takriban asilimia 36 za uzalishaji wa mafuta duniani na kudhibiti kiasi cha asilimia 80 ya akiba ya mafuta iliyothibitishwa ulimwenguni.
Ilikuwa ni Grace Kabogo huyu. Tunabakia bado kwenye kanda hiyo. Rais wa Marekani Donald Trump amemshambulia kwa maneno kansela wa Ujerumani Friedrich Merz kufuatia kansela huyo kuvikosoa vikali vita vya Iran, akisema Marekani imedhalilika mbele ya Tehran kwa kukosa mkakati ulio wazi kwenye vita hivyo. Amina Abubakar na taarifa zaidi.
Rais Trump aliandika katika mtandao wake wa Truth Social kwamba Kansela Merz hajui anachokizungumzia, akisisitiza kwamba Iran ikiwa na silaha za nyuklia itataka kuitawala na kuishikilia mateka dunia nzima. Trump aliendelea kuandika kwamba amechukua hatua dhidi ya Iran, kitu ambacho mataifa mengine na marais wangelipaswa kufanya muda mrefu uliopita. Ameongeza kuwa matamshi ya Merz ya kiholela ndiyo yanayoifanya Ujerumani kufanya vibaya kiuchumi, huku akimtuhumu Merz kuridhia Iran kumiliki silaha za nyuklia. Rais huyo wa Marekani ametetea hatua yake ya kuishambulia Iran akisema nia yake ni kuizuia nchi hiyo kumiliki silaha hizo. Mapema wiki hii, Kansela Merz alisema Marekani inadhalilika mbele ya Iran kwa kukosa mkakati ulio wazi kwenye vita na taifa hilo, akitahadharisha kwamba mzozo unaongezeka bila ya Washington kuwa na njia ya wazi ya kujitoa. Merz aliongeza kuwa Iran inajadiliana kwa ustadi mkubwa na kwamba nchi hiyo inaonekana kuwa na nguvu kuliko ilivyodhaniwa. Vita hivi vya maneno kati ya viongozi hao wawili vinatishia kuyumbisha mahusiano ya mataifa hayo mawili. Kabla ya malumbano haya ya Merz na Trump, viongozi hao walikuwa na mahusiano mazuri sana hadi kansela huyo wa Ujerumani akajiona kuwa miongoni mwa wanasiasa wachache walio na uwezo wa kuwa na mawasiliano ya moja kwa moja na Trump, na pia ameshaalikwa katika ikulu ya White House mara kadhaa na mikutano yao ikiendeshwa bila changamoto yoyote. Huku haya akiarifiwa, kansela wa zamani wa Ujerumani Olaf Scholz alijibu maneno hayo makali ya Trump kwa mrithi wake Merz akisema ushirikiano wa Ulaya na Marekani ni imara na unaweza kuhimili tofauti za maneno. Amesema tofauti kama hizo zinapojitokeza hazipaswi kuharibu ushirikiano. Naye waziri wa mambo ya nchi za nje wa Ujerumani Johann Wadephul aliyoko New York kwa sasa akitafuta uungwaji wa Umoja wa Mataifa kwa Ujerumani kuwa mwanachama wa kudumu katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, alipohojiwa na mkuu wa DW Berlin Max Hoffman mjini New York juu ya mkwaruzano huo wa Merz na Trump, alisema matamshi ya kansela kuhusu Iran kuidhalilisha Marekani ni onyo la wazi kwa Teheran na kwamba Iran inaielewa vibaya nafasi yake na inajipa uzito mkubwa kupita kiasi katika mzozo huo.
This was a clear warning to Tehran and not to misunderstand the whole situation.
Hili lilikuwa onyo la wazi kwa Tehran ili isiielewe vibaya hali ilivyo.
The US has still tunneled a lot of military equipment around Tehran.
Kwa sasa vita vimesitishwa kwa bahati nzuri, na nafasi hii inapaswa kuchukuliwa vyema na Iran.
We are now in a ceasefire situation, fortunately, but this time has to be used by Tehran and what Iran is right now doing.
Kile tunachokiona ni kwamba Iran inavuta muda na haijadiliani ipasavyo. Alikuwa anazungumzia tabia ya Iran. Kama nilivyosema, wanaitumia vibaya nafasi yao.
And they are, as I said, misunderstanding their position and overplaying their role.
Hicho ndicho kansela alichosema.
So this is what the Chancellor has said.
Haya yanajiri wakati bado utawala wa Trump ukiwa na mashaka ya kukubali pendekezo la Iran litakalotoa nafasi ya usitishwaji vita na kufunguliwa mlango bahari wa Hormuz iwapo Marekani itaridhia kuondoa mzingiro dhidi ya meli za Iran pamoja na bandari. Pendekezo la Iran pia linajumuisha kuakhirisha mazungumzo juu ya mpango wake wa nyuklia. Waziri wa mambo ya nchi za nje wa Marekani Marco Rubio tayari ameashiria kwamba hilo halitowezekana. Amesema makubaliano yoyote ya pamoja ni lazima yaizuie Iran kuendelea na mpango huo.
Ni Amina. Mfalme Charles watatu wa Uingereza na Malkia Camilla wako katika ziara ya kitaifa ya siku 4 nchini Marekani inayolenga kuimarisha uhusiano ulioundwa kati ya Uingereza na koloni lake hilo la zamani kwa kipindi cha miaka 250 tangu uhuru, uhusiano ambao katika miaka hivi karibuni umetajwa kuwa maalum. Babu Abdallah amefuatilia ziara hiyo na kutuandalia ripoti ifuatayo.
Mfalme Charles wa Uingereza amelihutubia bunge la Marekani katika ziara yake ya kitaifa ya siku 4, akitoa wito wa kuimarisha ushirikiano wa kihistoria kati ya mataifa hayo mawili licha ya changamoto zinazoikumba dunia kwa sasa. Mfalme Charles amesisitiza kwamba Uingereza na Marekani zimekuwa na uhusiano wa muda mrefu unaojengwa juu ya misingi ya demokrasia na kwamba uhusiano huo utaendelea kuwa imara hata katika enzi ya misukosuko ya kimataifa. Hotuba yake imetolewa katika wakati ambapo kuna mgawanyiko mkubwa kati ya mataifa hayo mawili kuhusu vita vinavyoendelea dhidi ya Iran. Tofauti hizo zimeongezeka kutokana na msimamo wa Rais Donald Trump ambaye amekuwa mkosoaji mkubwa wa jumuiya ya kujihami ya NATO na baadhi ya washirika wa Ulaya kwa kile anachokiona kama kusitasita kwao kutoa msaada wa kijeshi katika operesheni zinazoongozwa na Marekani na Israel dhidi ya Iran. Trump pia ameonyesha msimamo usiothabiti kuhusu msaada wa kifedha na wa kijeshi kwa Ukraine na kuzua wasiwasi miongoni mwa washirika wa Magharibi. Ingawa ikulu ya Buckingham ilisisitiza mapema kuwa hotuba ya mfalme haitakuwa ya kisiasa, Charles aligusia masuala ambayo yamekuwa kiini cha mijadala ya kisera kati ya Marekani na Ulaya. Alizungumzia umuhimu wa kuendeleza msaada wa Marekani kwa Ukraine katika vita vyake dhidi ya Urusi, akionya kuhusu hali za hatari za kujitenga kimataifa na kupungua kwa ushirikiano wa kimataifa. Aidha, alitoa wito wa kulinda mazingira, swala ambalo limekuwa sehemu muhimu ya maisha yake ya umma kwa miongo kadhaa. Katika sehemu ya historia ya hotuba yake, Mfalme Charles alikumbusha mashambulizi ya kigaidi ya Septemba 11, akisema kuwa mataifa hayo mawili yalijibu wito pamoja kama walivyofanya katika vita viwili vya dunia wakati wa enzi ya vita, operesheni ya kijeshi nchini Afghanistan na juhudi nyingine za usalama wa pamoja. Amesisitiza kuwa ushirikiano huo wa kihistoria ndio msingi wa usalama wa pamoja wa mataifa hayo hadi leo. Hotuba hiyo imetolewa katika kipindi ambacho uhusiano kati ya Marekani na Uingereza unaonekana kuregarega. Katika miezi ya karibuni kumekuwa na ishara za mvutano wa kisiasa kati ya viongozi wa mataifa hayo mawili, hasa kutokana na matamshi ya Trump kuhusu msimamo wa Uingereza katika suala zima la usalama wa kimataifa. Trump amekuwa akimkosoa Waziri Mkuu wa Uingereza Keir Starmer, akidai kuwa Uingereza haijajitolea vya kutosha katika juhudi za kijeshi dhidi ya Iran. Kwa kutoa hotuba hiyo, Mfalme Charles ameingia kwenye historia kama mtawala wa pili wa Uingereza kuwahi kulihutubia bunge la Marekani. Mama yake, Malkia Elizabeth wa pili, alihutubia mabunge yote mawili mwaka 1991 wakati wa kipindi kingine muhimu cha mabadiliko ya kimataifa baada ya vita baridi.
DW tunavuma kwa kishindo.
Ni hapo ndipo tunapohitimisha matangazo yetu ya siku ya leo tarehe 30 mwezi wa 4 mwaka wa 2026. Basi ndugu mpendwa msikilizaji na mtazamaji, acha tuendelee kutosha shukrani zetu za dhati kwa wote wanaoendelea kuchagua Congo Post News kama kituo chao chema na bora cha matangazo. Nia na mazungumzo yetu ni kuhakikisha tunakuletea habari sahihi tena za kuaminika, lakini tena kwa muda muafaka. Jina langu ni Ite Idishorge, nikiendelea kutangazia kupitia mtandao wetu wa YouTube.